Aidha, kwa kuwa ni matakwa ya wakazi au ni sababu za kisiasa, mwenendo huu wa kuunda wilaya mpya umeanza kuibua maswala, hasa baada ya idadi ya wilaya kuongezeka kutoka 70 hadi 197 miaka 7 tangu Rais Kibaki kushika hatamu za uongozi.
Wameshasema wanataka Kimilili kuongezwe kuwe district mpya.
Ni hapo jana ambapo aliongezea wilaya tatu mpya huko mkoa wa Magharibi. Kadhalika, akiwa katika ziara ya mkoa wa Kati alitangaza wilaya 15 katika mkoa huo. Na hapo mwaka jana katika mkoa wa Mashariki, Kadhoweni, Masinga na Mokua vile vile zikagawanywa. Mkoa wa Nyanza, Siaya, Migori na Nyandwa vile vile zikagawanywa. Na kutokana na hatua ya sasa zimeongezeka kiasi cha kupita 200. Lakini mtindo huu ni tofauti na wa Rais Kibaki tuliyemfahamu akiwa katika upinzani alipokuwa akipinga hatua hii ilipotekelezwa na Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Madai yakiwa sasa idadi ya watu imeongezeka, huduma zipo mbali. Basi hatua yake inaibua swala, ipi shinikizo lake? Aidha, serikali inachukua hatua hii wakati ambapo Wizara ya Fedha inalalama hakuna fedha. Wilaya hizi mpya zinahitaji ufadhili wa kuziendesha. Kuna swala pia la kisiasa ambapo mijadala imeibuka kuhusu mipaka inayoundwa, imezua ugomvi katika vikao vya kujadili utatuzi, na huenda ikaonekana maeneo yanaongezewa kufaidi wanasiasa.
Kama tumemaliza mambo ya Thika Old District.
Kadhalika, waziri mkuu alitangaza hivi majuzi kuundwa kwa tume itakayotathmini masuala ya mipaka, na katika taswira hii mengi huenda yakawa na utatanishi.
Itakuja na itaangalia mipaka zote za constituencies, at districts na majimbo yote mpya, ili tuwe na mpaka ambayo Wakenya wenyewe ndio wameamua ziwe.
Je, hatua hii katika wakati panapo matatizo ya fedha ni mwafaka? Isabella Kituri, KTN Leo.